Jackline Wolper just landed to Capital City na yuko hapa kwa ajili ya Ladies Food of Mind. So let's hear some facts about her. Jacqueline, mambo vipi?
Yes.
Tuko vizuri?
Poa, mambo. Yes, tuko vizuri sana.
Last time tunakutana ilikuwa ni Choma Day, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya Ladies Food of Mind. Actually hili ni tamasha ambalo limeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwakutanisha wafanyabiashara wadogo. Kwa ajili ya kukutana pamoja, kubadilishana ujuzi. Kwa mfano kama wewe ni mfanyabiashara labda unauza cosmetics, alafu kuna mwenzako mwingine anauza nguo, kwa mnapo link up mnaweza mkabadilishana vitu pale. Sasa nataka kufahamu kwa upande wako unafikiri tamasha hili ukizingatia wewe pia ni mfanyabiashara, lienda vipi kuwagusa wanawake?
Nafikiri nitawagusa sana kwa sababu ya changamoto nilizopitia kwenye biashara. Nimepitia vitu vingi sana. Nimeanza biashara mbali mbali nyingi. Niko kwenye game almost miaka 6 sasa. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimepitia, changamoto nyingi sana, kuanzia changamoto za kodi, kuanzia changamoto za biashara, changamoto za kununua mzigo, yani bei ambayo unatakiwa uuze ndo unanunua wewe. Kwa hiyo nina vitu vingi vya kuwafundisha nikiwa kama legend. Unajua unaweza ukawa miaka 6 of course inaweza kuwa ni midogo kwa mwingine, lakini kwangu ni mingi sana.
Yeah.
Kwa sababu yani nimepitia vitu vingi. Biashara ya kwanza nakwambia mpaka sasa hivi kuna baadhi zipo nyumbani.
Okay.
Sikumaliza, nika change. Biashara ya pili same same.
Okay.
Biashara ya tatu at least ndo nikaanza sasa kujiona, kujipata.
Okay.
Biashara ya nne hivyo hivyo. Kwa hiyo nimefanya biashara nyingi, nimeenda location nyingi, nimeenda mpaka Tandika. Tandika ni mtu ambaye watu wananishangaa like, he, wewe una duka Tandika, sijui una duka nini?
Okay.
Yani mimi ndo nawashangaa wao kwa sababu nimejiona kama pale ndo nimejipata na ndo at least afadhali kupata kidogo kitu, lakini watu sasa ndo wanakushangaa wewe, why Tandika?
Okay. Okay.
You know, kwa hiyo nina vitu vingi sana vya kuwaelezea, vya kujifunza, na pengine nitawagusa walio nini, walio amini, pengine nitawagusa waliokata tamaa, kwa sababu hata wapo ambao wanapitia changamoto ambazo mimi nilishapitia.
Okay. Yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kama legend nitawaambia, oya, tulia, taratibu, mambo ndio yanavyokuwa na baadaye yatanyooka tu.
Oh yeah. Okay. Sawa. Okay.
Yes.
Sawa. 3:20 fulani ushaingia hapa Dodoma. Na imani wewe ni mtu wa kuwa ratiba zako unazizingatia sana.
Vibaya.
Naomba kabla hatujazungumzia zaidi kwa sababu mengine yote tutazungumzia baadaye. Naomba kufahamu daily routine yako. Wewe huwaga unaamka saa ngapi na unalala saa ngapi?
Inategemea. Kusema ukweli, kwenye kulala mimi na masaa machache sana, lakini namshukuru Mungu huwa najipa siku 2 au moja kwa wiki.
Okay.
Yeah, lakini siku za kawaida huwaga nikisema kwamba ninaamka nafanya kazi, nitaamka saa 12 au saa 11:30, lakini kulala kwangu ni saa 7, saa 8.